Nimemfukuza.
Ala,
Ndio.
kwa nini umemfukuza?
Unajua kila kitu kina heshima zake na ngazi zake. Suzi anataka kunipanda kichwani kwa sababu tu ya mahusiano yangu ya kimapenzi mimi na wewe.
Very serious.
Okay, so can you tell me please ni nini hasa maana ya haya yote? Eh? Kwa sababu Tamara, ni mapenzi gani yanafikia hatua ya kutaka kudhuriana? Eh?
There is a thin line between love and hate, James.
Kwani mliongea nini wewe na Jasmine?
Eti anataka kanitambulisha nyumbani kwao.
Kwa hiyo wewe ukabadilisha mawazo yako eh? Na yeye unataka wamuoneje wazazi wake kule nyumbani kwao, au mimi nionekane vipi?
Najua unachotaka kuniambia. Najua unataka kuniambia kwamba yani umenidanganya ili kulinda penzi langu mimi na wewe. Lakini hadi mama yako ananidanganya.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Ma. Shikamoo.
Mbona hujanipa mrejesho?
Ah.
Niambie.
Ya, nimeacha melala. Of course aliniuliza. But sikuwa na namna, ibidi nimwombe msamaha. Ya.
Kwa nini niona mimi muongo?
Hapana, msalaba wote nimeubeba mimi.
Tatizo ameelewa?
Ya, mimi nilivyomwacha ndani kule naona kama yuko sawa, hana tatizo.
Haya.
Alafu unajua Tiara sio mtu wa kuweka vitu moyoni. Mimi najua kaisha sahau.
Haya, hebu niambie kuhusu nani? Tamari na Suzi.
Tamari mama bado ananisumbua. Lakini pia kuhusu Suzi moyo wangu haujakubali bado.
Shikamoo mama.
Maraba.
James, mimi natoka kidogo.
James. Muulize hata anakwenda.
Karibu. Karibu mama.
Baba.
Mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mtoto wangu, jambo.
Sijambo.
Jamani, karibu.
Asante, hari kwa.
Hari alikuwa chumbani huko anabadilisha nguo.
Haya.
Hey.
How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Karibu.
Asante.
Haya.
Mama anacheka.
Mimi nafurahi nikiona na nyie mna furaha.
Mama. Niko tayari kumwoa Jasmine.
Ah? Hivi?
James, hebu acha ujinga. Wewe ni mume wake yule, lazima ujue anakwenda wapi, anakutana na nani na anafanya nini, kwa sababu kuomba ruhusa sio ujinga, bali ni lazima tujue, kwa sababu tunataka afike tunapotaka sisi. Hi!
Sawa mama, nimekusikia.
Sio swala la kunisikia, tekeleza amri.
Mama, haya, siku nyingine akitoka nitakuwa nahakikisha najua kila kitu.
Hey, siku nyingine tena, sio sasa hivi. Badala ya kunyanyuka kumfuata kujua anakwenda wapi, unasema siku nyingine. Subiri matatizo yaje ndio utakapojua.
Sasa mama, sasa hivi mimi nitajua ameenda wapi? Nitatoka nitajua kaelekea wapi? Eh?
Hey, James. Kwa kweli unanidisappoint. Seriously.
Vipi? Uniamini?
Mimi?
Mm.
Oh. Hali, labda uniamini ninapokuambia kuwa nakuamini.
Siku zote mimi nakuamini kwa 100% kwa sababu wewe maneno yako yanaendana na vitendo.
Mimi nakuamini kwa sababu maamuzi yako huwa ya kujitolea. Na nadhani kwa sababu unajua.
Hey, tuachane na hayo, ameshapita. Come on. Twende basi bwana. Twende.
Huwezi.
Kweli siwezi. Kwa kuwa na mtu kama wewe mnafiki mkubwa, naweza wapi mimi?
Kwa hiyo mimi mnafiki? Mimi unafiki wangu uko wapi?
Eh?
Wanakulipa shilingi ngapi? Hiyo inayokufanya wewe ukanirudisha na kurudisha mazungumzo yetu yote kama yalivyo. Pindi tu napokupa kisogo. Shilingi ngapi unapewa?
Huwezi amini. Hawanipi pesa yote ya maana. Ila nahofia familia yangu ambayo iko chini ya angalizo lao.
Basi na mimi nitatumia udhaifu wako huo niweze kupata ninachokitaka kutoka kwako.
Ndio hivyo mama. Ndio maana sasa hivi naenda kumpa thamani Jasmine. Hata kama moyoni nina machungu.
Hakuna mimi ninachojua zaidi ya kile ambacho nishakwambia siku zote, Tamari.
Dr. More, hofu yako inatakiwa kuwa kubwa sana kwangu kuliko hata huyo Biha. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi sina wazazi. Sina ndugu yoyote, sina baba, sina mama. That means sina cha kupoteza. Biha ana familia, Biha ana watoto, Biha ana ndugu, lakini pia Biha ana mume. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kulipiza kisasi kwa yeyote yule kati yao.
Tamari, kwa nini unataka kuhamishia vita kwangu?
Kila mtu ana unyonge wake.
Sasa mimi unanionea bure kwa sababu mimi sijui lolote.
Hivi ushawahi kukaa ukafikiria hatima yako?
Sijawahi mimi kufikiria.
Basi nikuambie kitu. Hao wenzio hao wakishafaulu, you're dead and gone. Lazima wakuue.
Tamari, mimi sihofii kabisa kufa kwangu. Kwa sababu mimi nishaona maiti nyingi tu hapa hospitalini. Na nishaona watu wakivuta pumzi zao za mwisho. Mimi nahofia familia yangu. Familia yangu tu basi.
Zidisha hofu, Dr. More. Kwa sababu mimi sitatulia mpaka nipate kile ninachokitaka kutoka kwako.
Na utakapokaa kuongea naye mkanye. Mwambie asiingilie kabisa kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe, ayaache kama yalivyo. Hayamhusu.
Hello. Naam. Eti? Sawa, basi mimi nitajitahidi mwenyewe, nikitoka hapa nitapita huko nije kuona nini kinaendelea. Hiyo ni ahadi natoa kwenye moyo wangu. Sasa wewe nisikilize mimi ninachokwambia, nitafanya hivyo. Sawa. Muda sio mrefu nitafanya hivyo. Asante sana kwa kunipigia. Irene, unajua kwamba hatuwezi tukakaa hivi hivi wakati kuna kazi nyingi za kufanya hapa. Na kipindi kile mlitangaza kuajiri watu, nini kilibadilika?
Nilifuata ushauri wa Suzi
ya kuwa
tukusubiri wewe utarudi, lakini pia tumwajiri Hari na tukachukua wanafunzi wakawa wanatusaidia kazi.
Sasa hivi Suzi hayupo na huyo Hari naye hayupo, na hata hao wanafunzi unaoongelea sasa tayari wamesharudi vyuoni.
Rando, na kuachia hii kampuni uiendeshe.
Sasa hapo unataka kunitia vitani na Suzi.
Suzi amekuwa amekuta kampuni ikiendelea, na kuachia wewe Rando hii kampuni uiendeshe. Nikifeli ujue umenifelisha.
Kuhusu nini? Tafadhali Tamari, usinipotezee muda. Tamari! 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 Kwa hiyo nimevurugwa kabisa na cheka.
Sasa dokta, wewe unawapa muda wa maongezi. Wewe unajua anahusiana na nini? Je, kama ni kitu cha kumwokoa mtu?
Sasa jamani, si niwaambia leo sina maongezi na mtu jamani.
Lakini Dr. Nuru, yaani wewe umevurugwa leo tu. Unasema hivyo. Aya, mimi nilovurugwa miaka kadhaa ikoje?
Habari zenu? Okay, let me go straight to the point ili tufupishe maongezi. Mna uhakika na maisha yenu?
Maisha yetu yapo kwa Mungu peke yake. Akituhitaji atachukua kwa muda wake.
Hata mimi naamini hivyo, na hiyo iko kwa kila mtu.
Ila sio mimi na nyinyi. Sisi maisha yetu yako mikononi mwa Biha.
Hapana.
Huo ndo ukweli. Na ndio iko hivyo. Kwa maana sisi tukiteleza kidogo tu hatuna chetu.
Na kipi chenye sisi tutashindwa ili atuadhibu?
Sisi ni binadamu na binadamu kawaida yake hukosea. Binadamu kukosea ni kitu cha kawaida sana. Anyways, kuna taarifa nilikuwa nazihitaji zinazomhusu Tiara na naamini mnazijua, kusudi niweze kujipanga.
We, tembea.
Mseme bwana, tutazungumzia hapa ama tuende ofisini kwako?
Okay, na hapa dakika moja tu ya kuongea.
Si dakika moja ni nyingi sana.
Hata hivyo ushukuru. Nilikuwa nataka nije na Arabia hapa tukaongelee polisi. Sema nikaona haina haja. Nije tu hapa tuyazungumze kiutu uzima na kiubinadamu zaidi.
Sasa mimi vitisho hivyo mimi sivipendi. Sitaki kabisa vitisho.
He? Hata mimi sipendi kabisa kuzaniwa kama namtishia mtu. Mimi sikutishii Dr. Mule. Sawa, hiyo ndio ilikuwa plani yangu. Sema shukuru tu nimekuonea huruma kwa sababu wewe ni mume wa mtu, alafu pia utakuwa ni baba wa mtoto sijui ama watoto kama sikosei.
Hivi ana watoto kweli?
Sasa nyinyi mnanitisha au mnasemaje? Mimi nimeshaomba vitisho sitaki. Na sasa mimi sitaki kuongea na mtu, sawa? Niacheni.
He, utataka.
Karibu. Kiasi gani siwezi kukusahau. Wewe ni rafiki yake Tiara jamani.
Yeah, kumbe kumbukumbu yako iko vizuri.
Karibu sana.
Kwanza pole kwa msiba.
Asante sana mwanangu.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Mama, nimekuja, kuna baadhi ya vitu na vihitaji vinavyomhusu Tiara, baadhi ya information ambazo na uhakika wewe unazo na umetishiwa wenda kutokumwambia mtu yoyote yule. Lakini kaa ukijua kunielezea kwako ndivyo utakavyokuwa unamsaidia Tiara, kwa sababu Tiara huko aliko anateseka. Sasa huenda mimi nikawa mkombozi wake yeye pamoja na wewe pia.
Tamari mwanangu, chunga mdomo wako. Vitu kama hivi ndio vilivyompoza Matias. Alafu Matias mimi hakuwa
Usimtukane mama yangu mbele yangu mimi. Umenisikia? Tena usirudie tena.
Hivi watoke watu waambiwe nani mwenye mama, utatoka una mama wewe? Kwa mama gani yule? Mama gani uliokuwa naye wewe? Tena nakwambia tena ukome, kama amekutuma mrudishie salamu, mwambie niko kamili.
Usiniambie harusi imewadia tena.
Sio harusi.
Sema jiharusi, yaani la misimu yote.
Hasa mama, si uache mdomo ukatulia tu.
Kwani wewe nani?
Usitake kujua mimi ni nani.
Sasa mimi sipo interested na maongezi yako.
Samanini jamani, yaani samanini kabisa, endeleeni tu na kikao. We.
Kuharibu yote hali. Oh, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.